Imeongeza tu furaha niliyokuwa nayo kabla ya mchezo. Na mara nyingi wanahabari wa Tanzania mmekuwa mwaminiamini kile ninachokizungumza, na pengine wengine wakadhani kwamba ni porojo tu za Masau tumezizoea. Lakini nikawatahadharisha kwamba hayo yaliyopita ya kale hayanuki. Mwaka huu tumekuja kivingine, na nikathibitisha na kuhakiki kabisa kwamba njoni Uwanja wa Uhuru kesho, kwa maana ya leo, mthibitishe mambo kadhaa. La kwanza nikasema mthibitishe kwamba Tanzania tuna vijana wenye uwezo mkubwa kabisa wa kucheza mpira tofauti na watu wanavyofikiria. Ruvu Shooting ni Watanzania watupu, hakuna mtu kutoka nje ya Tanzania hata huyu. Lakini tumecheza na timu Yanga imesajili wachezaji 10 wa kigeni, 10 wa kigeni. Lakini angalia humu leo ilikuwa ni hatari, watu ulimi unatoka, mtu anaomba pengine asaidiwe uwanjani kwa kazi ya vijana wa Kitanzania. Tulichozungumza, tuliketi tukatazama tatizo liko wapi. Hata kipindi cha nyuma kama ulifuatilia hata mechi ya msimu uliopita ya mzunguko wa pili, wakati Yanga natufunga hapa 3-2, tuliwazidi sana kwa kila kitu. Walikuja kufunga goli la tatu na la ushindi dakika za majeruhi. Na kama unakumbuka goli hilo lilifungwa na Makambo, akakimbia mpaka akavua jezi kwa furaha. Watu wakashangaa, akapewa zawadi yake ya kadi ya njano. Sasa tukatazama tatizo liko wapi? Tuna uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira. Shida ni nini? Tukakaa tukarekebisha. Kwanza, usajili tulioufanya ni mkubwa sana. Tumesajili wachezaji 10 wapya ambao hatukuwa nao msimu uliopita, na ni wachezaji vijana tu wa Kitanzania ambao hawana majina, lakini wanao uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira. Tukaangalia pale kwenye benchi la ufundi kuna shida gani? Tukarekebisha benchi la ufundi. Tukamleta mwalimu Salum Mayanga, Tanzania mnamjua, ni kocha ambaye aliwahi kufundisha mpaka timu ya taifa kwa mafanikio. Ni mwalimu ambaye ana akili sana ya kusoma timu ikoje na afanye nini katika kuhakikisha kwamba timu yake inapata matokeo. Na kama Yanga wangekuwa wang'amuzi, kwa sababu mimi nilikuwa nasema tu kwamba ni nini tunakwenda kukifanya, mwalimu anafanya nini, anawatazamaje Yanga na walinganishaje na vijana tulionao, na nini sasa vijana hawa wanakwenda kufanya. Angekuwa na akili ya kutambua na kung'amua mapema za hela, labda angetumia haya niliyokuwa nazungumza kukiweka kikosi chake vizuri, lakini hakufanya hivyo na pengine uwezo wake ukafikia hapo. Lakini pia vijana wetu wanacheza kwa moyo, kwa morali, kwa maana kwamba wanapata stahiki zao kwa wakati. Unajua mchezaji anaweza akawa anacheza huku anafikiria, jamani, sina hela, mshahara bado, sijui huko watoto wataishije. Kule hawana shida. Vijana wako kambini tangu mwezi wa 7. Hakuna anayekwenda nyumbani, anayetoka kufanyaje. Tangu tarehe 1 ya mwezi wa 7 tuko kambini. Hawatoki, hawafanyi nini, sijui atokee nyumbani, atokee wapi. Wanatokea pale pale kambini. Kwa hiyo mazoezi yanayofanyika ni ya hali ya juu, asubuhi, mchana, jioni, jioni, mchana, asubuhi. Kwa hiyo vijana wameimarika na wako sawa sawa. Kwa hiyo sisi pale kwa kweli idara zote zimekamilika. Na msimu huu tumesema kama sheria 17 zitafanyiwa kazi. Ninyi ni wanahabari, mmeona goli lililofungwa hapo la pili likadaiwa kwamba ni mpira wa kuotea. Hebu mjaribu kuliona, kulifuatilia na mtusaidie kuwaeleza umma wa Watanzania kwamba kweli hii ilikuwa ni offside au ni mapungufu ya maamuzi. Alafu turejee kauli ya mwenyekiti wa kamati ya waamuzi mzee wangu Chama aliyoizungumza wakati anazindua mafunzo ya waamuzi hawa. Alisema mwamuzi atakaye wanyima timu yoyote goli la wazi, huyo akavue samaki. Na mwamuzi ambaye atatoa goli ambalo silo kwa timu yoyote, halikadhalika mambo yawe hivyo hivyo. Sasa tunaomba kama mtakapochungua hili goli mkaona ni goli halali na mwamuzi alifanya hivyo kwa matakwa yake ama vinginevyo, basi kauli ya Chama ianze kufanya kazi hapa ili iwe funzo kwa waamuzi wengine waje wachezeshe kwa haki. Kama hajui kuzitafsiri sheria, basi ajiondoe mapema ili tuwe na waamuzi ambao watatenda haki. Na kama hayo yatafanyika, niwaambie, kama hayo yatafanyika kwa namna tulivyojipanga mwaka huu, Ruvu Shooting ni bingwa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.